Miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri sana katika siku ile ni pamoja na beki wa kimataifa wa Afrika Kusini Rushine De Reuck ambaye yeye wanamuita The Rock. Yeye alionyesha kiwango bora sana katika mchezo ule dhidi ya Gor Mahia ambapo alikuwa ni miongoni mwa yeye ndiye alikuwa mchezaji pekee aliyemaliza dakika 90 katika mchezo ule na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana. Sasa baada ya hapo watu walizungumza sana kuhusiana na uwezo wake, lakini cha kuwakumbusha tu ni kwamba Rushine De Reuck, ukija kwenye upande wa profile, Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye ana profile kubwa kuliko mchezaji yote pale Simba Sports. Ikiwa ni yeye pamoja naye Neo Maema ambao wametoka Mamelodi Sundowns. Ukimzungumzia Rushine De Reuck unamzungumzia beki ambaye amecheza African Football League, mchezaji ambaye amecheza CAF Champions League kwa mafanikio makubwa. Amecheza nusu finali kadhaa za michuano ya CAF Champions League, lakini pia amecheza michuano ya AFL African Football League mpaka hatua ya finali na kutoa ubingwa. Lakini pia ni mchezaji ambaye ameitwa mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini na kuwakilisha katika michuano mikubwa ikiwemo pia michuano ya AFCON. Sasa Rushine De Reuck yeye kwanza amekabidhiwa jezi namba 23 kwenye kikosi cha Simba, na namna ambavyo anacheza ni yule beki ambaye anacheza kwa kutumia akili kubwa sana kwa sababu ya uwezo wake, ubora wake, lakini pia utulivu wake ni kitu ambacho kilionekana kuwavutia watu wengi katika siku ya Simba Day. Lakini baada ya hapo pia ikumbuke kwamba nyota huyu ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja kwenye kikosi cha Simba, yeye amekuja pale akiwa ni mchezaji ambaye ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye alimpendekeza, na ikumbuke kwamba alishawahi kufanya naye kazi kule kwenye kikosi cha Maritzburg United kabla hajajiunga na timu ya Orlando Pirates ya Mamelodi Sundowns mwaka 2021. Alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Maritzburg United na alishawahi kutoa mpaka tuzo ile ya beki bora wa msimu akiwa na kikosi kile kile cha Maritzburg United. Sasa msimu huu amejumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sports chini ya Fadlu Davids ambaye alishawahi kufanya naye kazi pia, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuwavutia wengi ni namna ambavyo ana utulivu mkubwa pale ambapo anakuwa kwenye safu yake ya ulinzi. Katika mchezo uliopita dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, alionekana ni mchezaji ambaye anawapa maelekezo wenzake, lakini ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi, ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi sana kwenye kufanya tackling, lakini pia kwenye kupora mipira, tunaita ball retrievals. Sasa yeye kuna moja hivi mshambuliaji wa Gor Mahia alikuwa ameingia nao kwenye boksi. Sasa yeye kwa utulivu wake akaingia uvunguni, akapokonya mpira, akaondoka na mali. Sasa ilikuwa ni kwa utulivu wa hali ya juu sana kiasi kwamba iliwavutia sana wanasimba na wakaonekana kumshangilia kwa kiasi kikubwa. Lakini ukija kwenye bao la pili ambalo Simba walifunga, mpira ambao ulikuwa kwenye zoni yao Simba Sports, wao walikuwa wanashambuliwa lakini wakaupata mpira. Walipoupata mpira akawa nao Rushine De Reuck, akaangalia nani amefungua, akatupa mpira pembeni upande wa kulia, akakuta Ladack Chasambi amesha overlap, akamtupia mpira mrefu Ladack Chasambi bila hiana akapiga vipasi ambayo ilimkuta Steven Desse Mukwala na kuunganisha na kufunga bao la pili kwa upande wa Simba katika mchezo ule ambao waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa ukiangalia kwa sifa zake zote hizo unakuta kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupokonya mpira, lakini pia ni mchezaji ambaye ana akili kubwa sana awapo uwanjani, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi kwa sababu ya zile pinpoint passes anazopiga, zile long balls anazopiga na mipira yake mirefu ambayo alikuwa anapiga inanikumbusha zama za Pascal Wawa, Serge Pascal Wawa, ambaye yeye ilikuwa akiona Simba inashambuliwa au Simba inahitaji bao la haraka au inahitaji quick transition kutoka kwenye zoni yao kwenda zoni ya mpinzani, alikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuswitch upande, anapiga pasi ndefu either kwa Luis Jose Miquissone kipindi hicho, au anapiga kwa Francis Kahata Nyambura upande wa kushoto au kulia kwa Miquissone, na mambo yanakwenda vizuri, au hata Hassan Dilunga naye alishawahi kunufaika na pasi ndefu kutoka kwa Pascal Wawa. Sasa Simba walikuwa wanamkosa mlinzi wa aina hii na sasa wamempata Rushine De Reuck ambaye anakwenda kuungana na mcheza, anaenda kutafutiwa sasa pacha wake either Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue Inspector au Wilson Nangu au Vedastus Masinde. Hao wachezaji wanne yani mmojawapo atatafutwa pale kwa ajili ya kuungana na Rushine De Reuck ambaye bila shaka kwa kiwango chake na kwa uwezo wake na kwa akili yake anakwenda kuwa kikosi cha kwanza, anakwenda kuanza kwenye kikosi cha Simba. Sasa akipatikana pacha wake pale itakuwa ni safu bora sana ya ulinzi ambayo Simba atakuwa ameitengeneza.
Na ukiangalia namna ambavyo anaoperate akiwa ndani ya uwanja, namna ambavyo anawapanga wenzake pale ambapo timu inakuwa haina mpira, namna ambavyo anawahimiza wachezaji wenzake, kwa maana kwenye ile safu ya ulinzi wasogee juu pale ambapo timu inakuwa inajenga mashambulizi, na pia uwezo wake pia wa kutengeneza zile offside trick, kwa maana wanatengeneza ile offside trap, wanaweka high line defense, lakini wanatengeneza mtego wa kuwaotea ili waweze kuwanasa washambuliaji ambao wanataka kuwaletea madhara kwenye safu yao. Ni mchezaji ambaye ana akili kubwa sana ya mpira, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuamua timu icheze vipi. Kwa hiyo kwa pamoja na kwamba tunaweza tukasema kwamba yeye hahusiki sana, sana kwenye masuala ya mabao, sijui kutengeneza mabao, assist na vitu kama hivyo, lakini ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kukupa quick transition, anaweza kakupa ile tunasema kwamba anaweza kakupa zile pasi ndefu ambazo zinavunja mistari ya timu pinzani, pasi ambazo zinahamisha uwanja, kuna diagonal passes, kuna pinpoint passes, lakini pia ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, kwa maana kwa kimo chake ana uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu, kwa maana zile aerial balls, aerial duels nyingi anaweza akashinda yeye. Uwezo wake wa kufanya interception, uwezo wake wa kupiga pasi, kwa maana passing accuracy ni kitu ambacho kinakwenda kuinufaisha sana Simba kwa upande wa safu ya ulinzi. Sasa swala linabaki kwa kocha Fadlu Davids, atatafuta mmoja kati ya Abdulrazak Hamza, Inspector Chamou Karaboue, Wilson Nangu au Vedastus Masinde. Mmoja wapo kati ya hao atasimama pale na Rushine De Reuck kwa ajili ya kuijenga safu bora ya ulinzi ya klabu ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye alionekana kuimpress sana kwa kiwango chake katika siku ile ya Simba Day alikuwa ni bwana mdogo Antony Mligo, ambaye yeye amesajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza nafasi ya beki wa kushoto, nafasi ambayo zamani alikuwa akicheza nahodha ambaye ametimkia Yanga, Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa katika kipindi cha kwanza ambacho bwana Mligo alicheza, Mligo alionekana ni mchezaji ambaye anaenjoy kucheza nafasi ile kwa sababu ni eneo lake mama ambalo amekuwa akicheza siku zote. Hata alipokuwa kule Namungo Football Club pia alikuwa akicheza eneo lile, alikuwa yeye pamoja na Emmanuel Asante walikuwa wanabadilishana pale nafasi kwenye eneo lile. Sasa yeye anacheza eneo lile akiwa very comfortable, anashambulia kwa akili, anarudi kukaba kwa wakati, yani anajua ni muda gani anatakiwa avuke mstari wa katikati, ni muda gani anatakiwa awe kwenye zoni yao ya Simba. Sasa ni mchezaji ambaye anacheza yuko very aware kwamba anajua ni wapi pa kuanzisha mashambulizi, ni muda gani wa kuattack, ni muda gani wa kuzuia, ni muda gani wa kuingia, wa kukati in akiwa na mpira au asipokuwa na mpira, ni muda gani wa kucreate overload kwenye eneo lake. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ile brilliance, mental brilliance iko juu sana, na ile tunasema kwamba psychological awareness ya mchezaji iko juu sana, na huenda akainufaisha Simba sana kwenye msimu ujao. Na miongoni mwa vitu ambavyo wana Simba wanapaswa kujiepusha navyo kwa bwana mdogo Albert Mligo ni kwamba wana Simba hawapaswi kumhukumu kwa kile ambacho kilifanywa na mtangulizi wake. Tunafahamu kwamba Mohamed Hussein Zimbwe ni mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa pale Simba Sports. Ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu, miaka 10 plus kwenye kikosi cha Simba. Tena miaka yote amekuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Simba. Walikuja mabeki wengi wa kushoto lakini wakashindwa kupenya kwenye kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza. Aliingia kidogo Asante Kwasi, lakini baadaye mambo yakawa magumu, Mohamed Hussein akarudi kwenye nafasi yake. Sasa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, kitu ambacho wanapaswa kujiepusha nacho ni kwamba hawapaswi kumhukumu Mligo kwa kumvalisha kivuli ama kumvalisha viatu vya mtangulizi wake ambaye ni Mohamed Hussein. Wanachopaswa kujua ni kwamba Albert Mligo ni mchezaji ambaye amekuja pale Simba kwa ajili ya kujenga utawala wake, kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba kadri ya uwezo wake. Kitu ambacho hawapaswi kufanya ni kumbebesha mzigo mkubwa kama ambao alikuwa nao Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa maana hiyo, mashabiki wa Simba wasitarajie performance ya Mohamed Hussein kutoka kwa bwana Mligo, wasitarajie mabao na asisti kama za Zimbwe kutoka kwa Mligo, wasitarajie pia uwezo wa kuichezesha timu kama alikuwa nao Mohamed Hussein kutoka kwa Mligo. Anaweza kawa anafanya vitu vyote hivi kwa usahihi, either ikawa ni zaidi ya Mohamed Hussein au akawa sio kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein, lakini yeye pia ana kitu cha tofauti ambacho Mohamed Hussein hakuwa nacho na yeye anacho. So far katika mechi ambazo nimemshuhudia binafsi tangu akiwa kule Namungo na hii mechi ya juzi ya Simba dhidi ya Gor Mahia, ni mchezaji ambaye nimeona kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, kwa maana Ukiachana na Mohamed Hussein, watu wengi walikuwa wanasema kwamba Mohamed Hussein bwana amechoka, mara sijui imekuwa njia wapinzani wanatumia upande wake kama njia, lakini kwa Albert Mligo kidogo imekuwa tofauti. Ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kukaba, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana linapokuja swala la kudefendi. Kwa hiyo hii inakuwa ni faida kubwa ya nyongeza ambao wanasimba wanaenda kuipata kwenye eneo lile. Na ukiangalia pia usimhukumu sana kwenye masuala ya kupanda kwenda kushambulia, sijui kwenda ku create chances, japo ndio mafullback wa kisasa walivyo. Itategemeana pia na mfumo ambao mwalimu Fadlu Davids atakuwa nao katika mechi zake zijazo. Kama atakuwa na opti kutumia mabeki watatu, kwa maana three center backs, labda tuseme Wilson Nangu, labda Rushine De Reuck na Hamza, kama ataopti kutumia hao mabeki watatu, basi itakuwa inampa nafasi, itakuwa inampa wigo mpana zaidi wa kwenda kushambulia kuliko kudefend, kwa sababu atakuwa na mtu ambaye anamsaidia kwenye defense line. Sasa hicho pia tunaweza tukaja kumuuliza baadaye kwamba bwana Mohamed Hussein alikuwa sawa ni mlinzi, lakini alikuwa anatupa walau assist 3, magoli 2 kwa msimu, kwa maana alikuwa anahusika walau kwenye mabao 5 mpaka 6 kwa msimu. Lakini wewe Mligo bana, msimu wako wa kwanza umeenda hivi na hivi, umeishia mabao 2, ku create chance 2 au kutoa assist 2 au kufunga bao 1. Bado pia tutamhukumu kidogo, lakini sio jukumu lake mama. Yeye anapaswa atazamwe kwa namna ambavyo anaisaidia timu kwenye ulinzi, namna ambavyo anaisaidia timu kupata clean sheets, namna ambavyo anaisaidia timu pale ambapo inakuwa inashambuliwa, namna ambavyo anaisaidia timu kuweza kuswitch kwa ile quick transition, au namna ambavyo upande wake unakuwa very strong and stiff kwa upande ule wa kushoto wa klabu ya Simba. Sasa kwa upande wa wanasimba, mimi nawaomba tu wasije wakamuingiza kwenye kile kivuli cha Zimbwe, kwa maana Mligo hawezi kuwa kama Zimbwe wala Zimbwe hawezi kuwa kama Mligo. Mligo hawezi kukupa performance ya Zimbwe na wala Zimbwe hawezi kukupa performance ya Mligo. So far ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 18 mpaka hivi sasa, na kwa umri wake huo bado ana muda mrefu wa kuprove kwamba he has got something to prove to Simba fans, kwamba ana kitu cha ziada cha kuofa kwenye klabu ya soka ya Simba, na wanasimba wakamwamini na wakamjengea imani kubwa kwa miaka ya baadaye. Tunakumbuka hata Mohamed Hussein wakati anajiunga na klabu ya Simba alisajiliwa kutoka kule Kagera Sugar. Sasa yeye wakati anajiunga na timu ya Simba hakukuwa na pressure kubwa kama ilivyo hivi sasa. Tunakumbuka aliingia kipindi hicho Simba ilikuwa haina mawazo yale makubwa ya mechi za kimataifa, kwamba kuwaza nusu finali ya CAF Champions League, sijui kuwaza ubingwa wa kombe la shirikisho. Ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa ina create ukubwa na ilikuwa inajenga kikosi chao kwenda kwenye ile Simba ambayo ilikuja kuwa na ndoto kubwa zaidi ambayo Mohamed Hussein ameishi kwenye ndoto hiyo. Sasa Mligo amekuja kwenye kikosi cha Simba ambacho kina malengo makubwa. Bila shaka na yeye akili yake sasa itabidi sasa he has to reconcile himself kwenda kwenye malengo ya Simba, kwa maana anapaswa kujisogeza sasa na yeye ama kuisqueeze akili yake iendane na falsafa na malengo ya Simba, kwa maana Simba anataka ubingwa wa ligi, ni tofauti na alivyokuwa Namungo. Simba wanataka CAF Champions League hatua ya nusu finali, tofauti na ilivyokuwa Namungo. Simba wanahitaji kurejesha furaha ya makombe ya ndani ambayo wameyakosa kwa miaka 4, tofauti na Namungo. Lakini pia Simba wanahitaji kuwa na kikosi imara ambacho kina uwezo wa kucompete, kuwa na kikosi ambacho kina uwezo wa kucompete na kuweza kuikuza zaidi brand ya Simba na kuitoa pale nafasi ya 5 ilipo kwenye CAF, kwenye renki za CAF na kuipeleka juu zaidi kwenye renki za CAF. Sasa hichi ndio kitu ambacho wachezaji waliosajiliwa na Simba wanapaswa kuwa nacho akilini, kwamba wamesajiliwa kwenye timu ambayo ina malengo haya, inataka hichi na hichi na hichi. Lakini pia wamesajiliwa kwenye timu ambayo inahitaji kitu fulani na fulani na fulani. Sasa kama wakishindwa kutimiza kile ambacho kinahitajika ndani ya kikosi cha Simba, automatically we will consider themselves as failures, kwamba tutawa consider ama tutawahesabu kama ni miongoni mwa watu ambao wamefeli kwenye kikosi cha Simba. Sasa bwana Mligo naye ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kwenda kuhakikisha kwamba haingii kwenye mrengo ule wa kufeli, na anapaswa kwenda kuionyesha Simba ama kwenda kuionyesha Tanzania kwamba viongozi na kocha wa Simba hawajafanya makosa kuweza kumsajili na kumkabidhi jezi nambari 5 na kumkabidhi jukumu kubwa kabisa la kuitumikia Simba na kuitetea nembo ya klabu ya soka ya Simba.